Ya mbolea.
Naitwa Nyasebwa Chimagu, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Tuko hapa kwenye viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maonyesho ya Sabasaba, ambapo Wizara ya Kilimo na taasisi zake ikiwemo TOSCI tuko kwenye viwanja hivi kwa ajili ya maonyesho. Lakini pia kama Wizara ya Kilimo tunafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali. Maana nimepata pia nafasi kama mkurugenzi mkuu kutembelea hili banda la TFRA ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania, kwa sababu taasisi za serikali za Wizara ya Kilimo zinafanya kazi kwa kushirikiana, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima tunaongeze tija, lakini pia kwa mwelekeo wa kilimo biashara. Na sisi kama TOSCI ni kwamba pamoja na kutambua kwamba mbegu bora ndio msingi wa kuzalisha tija, lakini ziko pembejeo nyingine muhimu kama mbolea, kwamba mkulima anapotumia mbegu bora, ziko pia pembejeo nyingine muhimu ikiwemo mbolea, lakini na udhibiti wa visumbufu. Kwa hiyo nimetembea hili banda la TFRA kwanza kuona namna gani tunahusiana nao, kwamba mkulima anapotumia mbegu, lakini mbegu ambazo zina sifa ili tija iwe kubwa zaidi, pia mbolea ni muhimu. Nimeona hapa moja ya kazi kubwa ambayo wanafanya TFRA, moja ambayo tumeona ni jambo kubwa, kwanza wanatangaza kuona aina mbalimbali za mbolea ambazo zimesajiliwa hapa nchini. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, serikali inatekeleza pia mpango wa ruzuku ya mbolea. Kwa napata fursa pia ya kuelimisha wakulima namna ya kuweza kujisajili kwenye mfumo wa ruzuku ya mbolea, ambao mfumo huo pia tunautumia TOSCI kwenye kusajili wakulima kwa ajili ya kupata ruzuku ya mbegu bora za mahindi. Lakini pia jambo kubwa katika hizi taasisi za udhibiti kama TOSCI tumeshapata ithibati za kimataifa kupitia ISTA ambao ni maabara yetu ya taifa imesajiliwa na kuwa na ithibati ya kimataifa. Lakini wenzetu pia TFRA tayari wanao maabara ambao zamani utegemezi ulikuwa tunategemea zaidi TBS. Kwa sasa hivi kama mamlaka ya nchi ambayo imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba inadhibiti ubora wa mbolea Tanzania, maana yake sasa itakuwa na maabara ambayo itatumika kwanza kuhakikisha kwamba mbolea zote zinazosajiliwa hapa nchini ambazo zimezalishwa Tanzania au zimeagizwa kutoka nje ya nchi, maana yake kupitia maabara yetu ya TFRA ambayo ni ya mbolea, maana yake itakuwa yenyewe mamlaka ina uwezo wenyewe wa kuweza kuzihakiki ubora. Lakini pia mbolea ambazo zinakuwa zinauzwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, kwa sababu pia TFRA inafanya ukaguzi wa kushtukiza, kwa hiyo itakuwa kila mahali inachukua sampuli na kujiridhisha kwenye maabara ambayo itahakikisha kwamba kila mara mkulima anapata mbolea ambazo zimethibitishwa ubora kama ambavyo kwenye mbegu zinafanyika. Lakini matarajio yao pia ni kwamba kwa sababu bali maabara ipo, matarajio ni kwamba maabara yao pia sasa katika siku za hivi karibuni itapata ithibati ya kimataifa ili iweze kuhakikisha kwamba inapima mbolea kwa viwango ambavyo vinakubalika ndani ya nchi na kimataifa. Lakini sio tu hivyo, maabara hiyo pia itakuwa inatumika pia kupima sampuli za udongo, ambapo Wizara ya Kilimo inachukua saizi inalo zoezi nchi nzima la kuhakikisha kwamba udongo wote nchi nzima unatambulika kwa maana ya sifa zake. Kwa hiyo maabara hii pia itachangiza kwenye juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba sifa za udongo na afya ya udongo kwamba inajulikana, na mkulima anapotumia mbolea atumie mbolea ambayo inaendana na taarifa au sifa za udongo husika katika eneo husika. Asante sana.
Kilimo ni mbolea, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea.